Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu vipindi vyetu bora kabisa, napenda nikualike tena kwa mara nyingine kwa lengo kubwa la kwenda kutazama moja katika maalumati muhimu mno ambayo unaweza ukafanya au ukafanyiwa, lakini yakawa na tija bora haswa katika zile shida na dhiki. Kuna watu ambao wanapatwa mitihani ambayo inayofuatana mara kwa mara, maana yake linatoka hili linaingia hili, linatoka lile linaingia hili, lakini pia mambo yanakuwa tafrani tu, hakuna namna ya kuweza kupumzika kutokana na mitihani inavyoweza kumzonga au kupandana au kufuatana fuatana baada ya hili na kuja lile. Basi njia pekee ya kufanya ni kama namna ambavyo unavyoiona hii njia ambayo kupewa muda mfupi na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali kwa lengo kubwa la ili uweze kujinusuru na kujikwamua dhidi ya mitihani hiyo kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa njia iliyo madhubuti kabisa na adhimu mno ambayo ukifanya basi kwa wepesi zaidi na tija na majibu ambayo unayatamani uwaweza kuyapata kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali atakwenda kumsalimia na kisha baadaye tutakwenda kutazama, je, ni nini kifanyike kwa mtu ambaye ameandamwa au ameguswa mitihani ya kila wakati, yeye ndio mwenye mitihani, ukitoka huu unazuka mwingine, nini afanye kwa utaratibu gani ili baada ya hapo akifanya utaratibu huo aweze kunusurika dhidi ya hiyo mitihani na mabalaa ambayo amekuwa imemwandama siku baada ya siku. Muda huu ni salamu na kisha kwenda kujua kwa undani wa hili jambo lipoje. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu vipindi vyetu bora kabisa, siku nyingine ama bila shaka utakwenda kuelekezwa, maelekezo yalikuwa bora zaidi ya nini cha kufanya ili mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Maana yake ni fursa kipekee kwa wewe ambaye una maradhi yanakuandama, lakini pia una mitihani isiyomalizika, limetoka hili linazuka lile. Kuna mtu ambaye ye kesi hazimuishi, kitoka kesi hii inazuka kesi nyingine. Lakini pia kuna mtu ambaye ugomvi, vita nyumbani kwake, yeye na familia yake, yeye na mume wake, yeye na mke wake, hazimalizi kila kukicha. Basi zipo njia ambazo unaweza kuifanya njia hii na kisha uweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Au masala mazima ya riziki, mipango yako inakuwa inakwenda, lakini inafika mahala kila unapotarajia kufikia kufanikiwa, inazuka mtihani, basi inafeli katika hali namna hiyo. Njia ya kufanya ni kama ifuatavyo. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tuna changamoto za kutokufikia malengo na haswa katika kukua na kuandamwa na mitihani na tuseme na majanga yasiyoisha.
Yalla yalla. Sah.
Linatoka janga hili linazuka janga lingine.
Sahih.
Unaweza kusema kwamba muda huu mtu anaona kwamba maelekeo ya riski zake yanaanza kufunguka, unakuja mtihani wa mtoto kuumwa, basi ile riski inasambaa mara moja.
Sah.
Lakini pia unaweza kushangaa pia kuna mtu Ambaye alikuwa na amani katika ndoa yake, ghafla tu unazuka mtihani, tafrani inaingia, mapambano, malumbano yasiyoisha yanakuwa ni yenye kufatana fatana.
Sahih.
Sasa swali langu la msingi, je, ni njia gani tunaweza tukaifanya kwa ufasaha wake ili tuweze kunusurika na kuondokana au na kuepukika dhidi ya mitihani hii, tuweze kuripoti mafanikio na tija na matunda katika yale ambayo tunayoyatamani?
Sah. Sahih. Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla yalla.
Bila shaka sisi tuna maneno ambayo tunayosema kila hatua zetu ni dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Dua.
Tunachoweza kufanya ni dua, lakini si dua kwa maana ya dua tu, bali dua ina njia zake, ina taratibu zake na hata maarifa yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Njia zake. Yake.
Bila shaka ukimsoma bwana mkubwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirra, mwamba huyu anasema man kanat lahu hajatun, man kanat lahu haja ila Allahi ta'ala au kana fi karbin wa hammin au nazalat bihi musibatun falyaqum fi jawfi al-layli wa yatawadda wa yusalli rak'atayn.
Allahu sirra.
Bwana mkubwa huyu anasema man kanat lahu haja, yoyote yule ambaye amekuwa na haja, kwa maana ila Allahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anatamani Mwenyezi Mungu amkidhie mtu huyo haja zake, ikiwa ni biashara zake zinakwenda kombo, sasa anataka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amfanyie sahali biashara zake ziende vizuri.
Haja zake. Vizuri.
Au ikiwa ni mtu ambaye kazi zake zinavurugika na kuharibika, haja yake kwa Mwenyezi Mungu amtengenezee shughuli zake ziende vizuri.
Kazi yake. Vizuri.
Au ikawa ni mtu ambaye ndoa yake inapata misukosuko ya hapa na pale, lakini haja yake kwa Allah amtengenezee ili ndoa yake iwe na amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Au kana fi karbin, au akawa mtu huyo anajikuta anaingia katika mitihani ya hapa na pale. Unatoka mtihani huu unaingia mtihani huu, likitoka hili linaingia lile. Yewe ambaye bila shaka utajiona kuwa na hali za namna hii, wa hammin, akawa na tatizo la hamu pamoja na ghamu. Tukisema hamu ni lile tatizo linaupata mwili wake rasmi kabisa, moja kwa moja.
Rasmi.
Lakini ghamu ni lile tatizo ambalo lipo nje ya mwili, kwa maana ndiyo kuto kwenda kwa mipango, lakini kadhalika kutokamilika kwa majambo anayoyaendea, lakini kadhalika kuvurugika mara kwa mara katika lile jambo ambalo yeye analiona kwa jicho la kawaida mafanikio yapo karibu, alafu linakuja linavurugika au linafutika haraka sana katika hali za namna hiyo.
Mpango.
Au nazalat bihi musibatun, au mtu huyu akawa ni yule ambaye anashukiwa sana na misiba ya aina mbalimbali. Tunapozungumza musiba, maana yake ni matatizo ya aina mbalimbali. Inawezekana akawa anapoteza sana mali yake, inawezekana akawa anafilisika sana, hata akipata mtaji hauwezi kudumu. Wahalumma jara, na zaidi na hayo. Falyakum, huyu sasa ambaye anajiona katika hali ya namna hii asimame fi jaufi llaili, katika usiku mwingi kabisa, wayatawaddau wa yusalli rak'atain, na achukue udhu kisha asali rakaa mbili, bima tayassara min alquran, na asome katika hizo rakaa mbili kiasi atakachoweza katika Qur'ani tukufu katika hali za namna hiyo.
Rakaa mbili. Qur'ani.
Fa idha sallama min salatihi, atapotoa salam baada ya kumaliza sala yake, wa huwa mustaqbilu alqiblati, hali ya kuwa naye anakuwa ameelekea qibla, salla ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama alfa marra, basi mtu huyo amswalie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama mara
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
1000.
1000. Yani achukue udhu usiku, asimame asali rakaa mbili kwa ma tayassara min alqurani, kisha anapotoa salamu amswalie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alfa marra, mara 1000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbili. Naam. Min alqurani. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. 1000.
Thumma yaqul, kisha atasema maneno haya mara 1000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
1000.
Atasemaje? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad salatan tahullu biha uqdati wa tufarriju biha kurbati wa tunqidhuni biha min wahlati wa taqilu biha atharati wa tuqda biha hajati.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haya ndiyo maneno ambayo atakayoyasema mara 1000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
1000. Ala.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, we mwenyewe ukitazama tu utaratibu namna ulivyokaa, unaona kabisa haja zangu Mola wangu anakwenda kunikidhia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yalla. Anavyokwenda unaona kabisa kunikidhia sahih.
Watu wanakuwa jaufu lail, katika usiku mwingi wanasema na Mola wao, wannasu niyamun, hali ya kuwa watu wengine wamelala wanakoroma kororo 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 kororo.
Wamelala.
Huwezi kuwa sawasawa na huyu ambaye anayafanya majambo haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Aliwezi. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Fa inna Allaha yufarriju anhu ma nazala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamfariji huyu anayefanya matukio haya kutokana na ile mitihani ambayo inayoongozana kwa mtu huyu kuharibikiwa, kuvurugikiwa, yani kupoteza na mfano haya. Mungu ataondosha mabalaa hayo, na inshallah utakuwa ni mtu unayemiliki, ni mtu ambacho kilichotakiwa kukaa mikononi mwako kinakaa mikononi, ni mtu ambaye kile ambacho unachokitaka unafikia malengo yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kinakaa
Tunayaeleza haya ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu kama utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kufanyia utaratibu huu, inawezekana, lakini kuna kanuni iko pale pale ambayo inayosema in tushghili nnasa tagharam thamana, iwapo kama utawashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kudili na yale ya kwako, basi bila shaka wala wasiwasi lazima ugharamie thamani ya kumfanya mtu ashughulike na yale ya kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mwenyewe. Tagharam thamana. Subhanahu.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nakumbuka siku moja kuliwahi kutokea jambo ambalo limebaki kuwa katika memory zetu, kwa maana katika kumbukumbu zetu.
Yallah. Zetu.
Mmoja miongoni mwa jamaa huyu, yeye alikuwa ni mtu ambaye alipata kesi ya kusingiziwa, kasingiziwa kesi. Basi baada ya kusingiziwa ile kesi kapelekwa jela bila sababu za msingi katika hali za namna hiyo. Ndugu zake wakaja wakatuambia, shekhe bana, kuna kadha kadha, wakatuhadithi ukweli wa mambo namna jinsi ulivyo.
Ulivyo.
Unajua haya majambo yanataka sana ukweli, hayataki kupindapinda wala kuongopa ongopa wala ujanja ujanja.
Kweli. Ujanja ujanja.
Yani ikiwa kama umefanya tukio la kweli, ni kusema tu mimi nimefanya tukio la kweli na nitafuteni tu namna ya kuweza kunisaidia. Lakini kama haukufanya tukio la kweli, unasema haswa bila shaka wala wasiwasi, mimi nilifanyiwa tukio hili kwa kudhulumiwa, yani katika hali za namna hiyo.
Nimedhulumiwa.
Kwa hiyo akaja ndugu yetu mmoja ambaye aliwahi kufanyiwa tukio la kudhulumiwa, kwa maana katengenezewa kesi, kisha baada ya kutengenezewa kesi ile kapachikwa kesi ile, katiwa jela bila sababu za kisharia zinazokubalika.
Kudhulumiwa.
Basi ndugu zake wakaja wakatueleza katika masala hayo, tukawaambia inshallah kama ndivyo ilivyo, naam, mna hakika kabisa huyu hakufanya? Wakasema naam, tuna hakika 100% hakufanya. Basi inshallah tukasema sisi tunasema na Mola wetu, alaisa Allahu biahkamil hakimin, hivi hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio hakimu wa mahakimu kweli?
Hakimin.
Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio hakimu wa mahakimu katika hali za namna hiyo.
Hakimu.
Tukamwambia inshallah, anaitwa nani ndugu yetu huyo aliyofungwa? Akatuambia anaitwa fulani. Tukamwambia basi inshallah sisi tunaweza kusema na Allah Na tunaamini Mola wetu ni msikivu na tunaamini hawezi kutuangusha kwa sababu katuahidi majibu, na sisi tunamuomba yeye ambaye wahdahu la sharika la, bila shaka hawezi kutuangusha katika hili.
Kulifanya jambo. La sharika lahu.
Basi ulikuwa ni usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa.
Ijumaa.
Sisi tukafanya utaratibu wetu katika jaufu laili kuanzia saa 6 usiku, nikiwa na timu yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukaanza kunguruma, tukasali rakaa mbili.
Tayib.
Manuizi ya raka hizo tunajua sisi wenyewe. Kisha baada ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tukamsalia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa jumla yetu sote tunamsalia mara 1000 Bwana Mtume Muhammad.
1000. Sallallahu alayhi wasallam. Tayib.
Kisha baada ya hapo tukayasoma maneno haya kama jinsi ambavyo tulivyoyasoma mara 1000. Tumefanya utaratibu huo mpaka saa 9:30 ndipo tunamaliza ule utaratibu. Tukakaa muda mfupi kidogo, tukasali sala alfajiri.
Manake.
Kisha baada ya hapo tukamwachia Mola baada ya kuwa tayari tumeshamwambia maneno biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Wallahi Mola ni msikivu. Inafika siku ya Ijumaa tatu unakuja msamaha wa rais. Katika watu ambao walionekana hawana hatia waachiwe ni huyu ndugu yetu ambaye alikuwa na miezi 3 wakati huo yupo jela.
Yuko jela. Allahu akbar.
Mola ni msikivu, anaonekana huyu bwana aachiwe kwa sababu hatia hana.
Hatari sana Sheikh. Hana.
Hiyo bwana kaachiwa, alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Na hapo shekhe, kuna watu lazima waelewe. Yaani kisikia hivi wahisi kama jambo jepesi sana linaweza likafanyika tu, mtu akasema tu akafanya na likamalizika.
Sah. Jepesi.
Kumbuka kama ulichukuliwa kama muda sio mchezo, saa 6 mpaka 9:30 sio mchezo.
Sahih. Si mchezo ayua. Watu wewe umelala, wenzako wanafanya kazi yako.
Muda ni wanafanya majambo.
Kwa hiyo intushghili nasa taghram thamana, ukimshughulisha mtu aache majambo yake afanye na yako, basi bila shaka utagharamia thamani ya kumfanya yeye ashughulike na majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tagharam thamana. Sikina yako.
Huu ni mkasa namba 1. Mkasa namba 2 nitakuja kueleza katika darsa lijalo.
Lijalo.
Ilitokea pale katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya. Kuna mtu alifanya tukio. Baada ya kufanya lile tukio kalifanya kweli, alafu akawa anataka kuongopa.
Janja ujanja
Tulivyomtaiti tukamwambia sema ukweli, akasema ukweli. Tukamwambia sasa kwa huu ukweli ndio utakao kunusaidia biidhnillah.
ndio kusaidia.
Sasa kuna mtu anakuja kwako anataka umsaidie, umfanyie dua, alafu asemi ukweli, anaongopa ongopa, anapinda pinda, anadanganya danganya, haliweki vizuri yani.
Yani tukio lake haliweki katika usawa.
Sasa inakuwa ni ngumu sana kwa watu wa hali ya namna hii.
Na ni kweli Sheikh, na kitu ambacho cha msingi ambacho watu wanatakiwa ufahamu kwanza katika haya masala ya tiba au masala ya kumnasua mtu katika majanga aina mbalimbali, jambo la kwanza kabisa linahitaji ukweli, na ndio maana dini yenyewe inasisitiza sana mtu awe mkweli, kwa sababu ukweli ndiyo njia pekee ya kwanza ya kufikia katika malengo.
Mkweli sahih.
Ukifikia katika malengo ukiwa mkweli, basi njia za kufikia yale unayoyatamani itakuwa. Na ndio maana tazameni tu hata masala mazima ya kidaktari, daktari anataka umpe info zilizo za kweli, ili akishapata daktari info za kweli afanye vipimo vinavyoendana sambamba na ile tukio la tatizo lako, ili apate majibu yaliyokuwa ya kweli.
Sahih. Sahih.
Baada ya hapo akupe dawa ya kweli.
Sahih.
Ndio vile vinavyotaka hata dua, nataka majibu, nataka maelezo yaliyo sahihi yanyooke.
Sahihi kabisa. Yanyooke, sahihi, naam.
Na baada ya hapo pia wewe baada ya kufanya jambo lako pia baada ya matokeo yake pia uwe mkweli kusema matukio yaliyokutokea. Maana yake bwana nimefanikiwa, useme kwamba mimi nilifanikiwa.
Sahihi. Naam. Sahihi.
Ukiwa mjanja mjanja kama unataka uonekane kama jambo halikufanikiwa wakati umefanikiwa, wewe unaleta tatizo muda mfupi.
Shida sasa inakuwa mara nyingi ya watu wa namna hii. Likisha kuja jambo jingine ndio anakuambia sasa, unajua shekhi, lile jambo la kwanza tulifaulu. Ah, mzee, kumbe.
Tulifanikiwa la mwanzo, tunasema leo baada ya kuja na jambo jingine.
Allahu akbar.
Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nikwambie taratibu hizi zipo za kufanyika majambo na yakawa ni kweli kabisa.
Aiwa.
Tulifanya taratibu hizi za mmoja katika ndugu yetu ambaye yeye alizingishiwa kesi kashakaa miezi 3 jela, lakini lifanyika jambo kwa muda wa usiku mmoja tu ambao ulifanyika kuanzia saa 6 mpaka saa 9:30.
Alhamdulillah.
Basi baada ya pale siku Jumatatu kuja ripoti, naye yumo katika watu ambao walikuwa katika msamaha wa rais, anaye pia akaja akawa huru, mambo yake yakaendelea kama kawaida, hali ikawa ni nzuri kabisa. Kwa hivyo pia ndugu zangu, kwa kile ambacho ni cha kweli kabisa kinahitaji ukweli katika kazi za namna hii. Wewe ukiongopa ujanja ujanja, basi wewe ujanja huo hautufanyisi, unajifanyia wewe mwenyewe, kwa sababu utafeli, kwa sababu jambo litafanyika vile ambavyo wewe ulivyosema, na kumbe litakuwa ni lina utaratibu mwingine wa nje yale ambayo vilivyotakiwa lifanyike jambo lenyewe. Kwa hivyo kitu kikubwa ni kufuata taratibu, kanuni. Tumeeleza njia za kufanya, fanya wewe mwenyewe, na kama una mtu akukufanyia basi akufanyia, Lakini ukihitaji kufanyiwa na sisi, basi unaweza kufanyiwa, lakini kanuni ni ile ile. Ukimshughulisha mtu achia kwako kwa ajili ya jambo lako utagharamia thamani. Lakini pia wapo watu ambao wanapenda sana wafanyiwe na mwalimu mwenyewe, kwa sababu mwalimu ana mizani ya kufanya jambo lake katika utaratibu uliokuwa bora zaidi. Unaweza kufanya nini? Namba unaziona hapo, chukua, unaweza kumpigia simu kwa WhatsApp Sayyidina Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali, au kutuma voice, au kupiga simu ya kawaida au message ya kawaida, atakusikiliza, atakushauri, atakupa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo fursa kama hizi unaweza kuzitumia. Kanuni ya masala tunaelekeza kwa ufasaha ili wewe mwenyewe ujifanyie wewe mwenyewe, au mtu ambaye ni wa karibu yako anaweza kukufanyia, anajua akufanyie. Lakini pia utakufanyiwa na sisi, uwezekano upo, lakini gharama hautaikwepa. Cha kufanya ni wewe kuchukua namba ziona hapo, wasiliana na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, kisha atakusikiliza, atakushauri kwa mwongozo wa nini kifanyike, mambo mengi yatakwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Njia hizi ni njia madhubuti kwa sababu zimefanyiwa majaribio kwa 90% na haswa katika wengi ambao waliofanyiwa tayari wamepata majibu yaliyokuwa mazuri mno. Hivyo nawe unaweza kutumia njia hii kwa kupata tija na majibu yaliyokuwa bora kabisa katika masuala ya biashara zako, zikaimarika biashara zako. Kesi kama una kesi inaweza kuepuka, lakini pia kama una mitihani katika nyumba yako, kesi zimekuanza kuandama au umedhulumiwa kwa njia hizi, unaweza kufanya taratibu huu ukaweza kupata haki zako za msingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.